Mama Kaluma hataenda kuomba mtu chakula tena, anaingia kwa biashara direct. Peana njia, hataomba chakula tena, biashara yake imeanza hapa. Asanti Yesu, Santi Yesu, Asanti Yesu.
Asante Yesu.
Oh, Asanti Yesu.
Asante Yesu.
Oh, Asanti Baba.
Asante Yesu.
Oh, Asanti Yesu.
Asante Yesu.
Oh, Asanti Baba.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Oh, umenitendea.
Asante Yesu.
Oh, umenikumbuka.
Asante Yesu.
Umenisaidia.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Oh, elo kamano.
Elo kamano.
Oh, elo kamano.
Elo kamano.
Elo kamano.
Elo kamano.
Elo kamano Nyasaye.
Elo kamano.
Elo kamano Nyasaye.
Elo kamano.
Oh, mbuya Nyasaye.
Mbuya Nyasaye.
Mbuya Nyasaye.
Mbuya Nyasaye.
Oh, mbuya Nyasaye.
Mbuya Nyasaye.
Ay, mbuya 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 mono.
Mbuya Nyasaye.
Mbuya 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 mono.
Mbuya Nyasaye.
Oh, ni wega Mwathani.
Ewega Mwathani.
Oh, ni wega Mwathani.
Ewega Mwathani.
Nĩ ũtũrathimĩte.
Ewega Mwathani.
Oh, nĩ ũtũrathimĩte.
Ewega Mwathani.
Oh, wega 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 mũno.
Ewega Mwathani.
Wega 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 mũno.
Ewega Mwathani.
Wega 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 mũno.
Ewega Mwathani.
Oh, wega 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 mũno.
Ewega Mwathani.
Oh, nĩ wega Mwathani.
Ewega Mwathani.
Oh, asante Yesu.
Asante Yesu.
Elo kamano.
Elo kamano.
Oh. Haya, asante, imefika, asante. Haya, asante. Isimamishe pole pole, isimamishe pole pole. Isimamishe, alafu turudi pale. Alafu turudi pale. Asante. Turudini pale pole pole. Haya, gashie, isimame. Haya, isimame ikae vile inafaa. Isimame ikae vile inafaa. Yeah, isimame. Janja saidieni hapo isimame. Ah, good. Haya. Irudishe hapa. Haya. Haya, tutulie sawa. Now, listen. Haya, firimbi zima. Haya, hawa wengine mdomo zima. Now, tunataka kusort Mama Kaluma. Sawa sawa. Niliwaambia ukiingia hapa maisha lazima ifanye nini? Haya. Weka hapa. Simamisha vile inafaa. Inakuanga na chuma mbili na hiyo mdomo inaingia pale. Siweke straight nene, hii iwekwe straight. Sasa sikizeni hapa. Huyu ni mshirika wetu. Sikiza. Mtasikiza? Haya, mko tayari kusikia? Haya. Huyu sasa haya. Hapa ndio ati nikuachie we.
Unaona ameleta kisiagi atakusiaga. Aya, sikiza. Aya. Nyamazeni hapa sababu kanisa lote limenyamaza, hapa tu ndio. Sawa. Najua mna furaha lakini tulieni, sawa? Haya. Listen. JCM. Kumbe mnakuwa waoga. Ngamuthomera sandi Ngai wa matine igũrũ ũkainamia. Haya, sikia. Haya, zima. Sasa Wachera ni mshirika wetu hapa. Wanaitangwa, she is part of Daughters of Compassion. And kwa bahati mzuri yeye ni nominated MCA wa ward hii yetu. Are we together? Na ni mshirika? Na ni mshirika wa wapi? Haya, listen. Nitampea basi, nitakupea, wacha nimalize. Si basi mwambie unampenda anyamaze.
Nampenda.
Basi unapendwa. Haya, listen. Sasa mimi na Wachera na brother yake tunaongozaga kikundi kinaitwa Compassion for People. Na wakati nilienda kwake, si nimewambia hii wiki yote sijapumzika. Nikauliza, si unaona hii familia tumesort kila mtu, sawa sawa? Sasa mnisikize. Mimi napenda kusikizwa. Nikauliza, kijana tumepeleka shule. Huyu mwingine tunashughulika atamaliza shule vizuri bila shida. Aka nako tunataka tukagonge boarding kasome kamalize. Huyu na yeye tumemsort. Baba tumemsort. Afya na mahali pa kuishi. Nikauliza Mama Kaluma na ni mdogo, tuongee ukweli TikTokers. Atakuwa anaingia TikTok kila siku. Atakuwa anaingia TikTok kila siku kutuomba pesa ya dawa. Akijisimamia katika biashara yake, si atafanya kazi apate chakula ya mzee? Listen. Apate chakula ya mzee na dawa. Si ndio? Haya, sasa nisikizeni. Bishop Ben ni mtu anaamini watu wanafaa kufanya kazi. Nikaenda kwa ndugu ya huyu. Ni rafiki yangu sana. Na mnisikize hapa vizuri. Anaitwa Mheshimiwa GK. Ni rafiki yangu sana na huwa tunafanya na yeye compassion. Na ni brother ya Wachera. Nikamwambia mheshimiwa, sisi kama TikTokers hatutaki kitu cha wanasiasa. Listen. Haya. Lakini nikamwambia maisha, nikamwambia TikTokers walisema hivi, atakaye tembea na wao safari, nao watatembea na yeye safari. Vile ambavyo mnatembea na Mbithe, si ndio? Si Mbithe ni mheshimiwa na tunatembea safari moja. Si mliona alikuja kwa kina Boniface akaanza kulia kwa sababu anawapenda. Nikamwambia mimi sitaki kitu kingine mheshimiwa, na hata usikuje, nisaidie maisha ya Mama Kaluma ibadilike na mimi sitakusumbua tena. Nikamwambia out of kile sisi upeana Compassion for People, mheshimiwa unisaidie. Akaniuliza unaweza taka Mama Kaluma afanye kazi gani? Nikamwambia Mama Kaluma mahali tunamhamishia kuna town inaitwa Chaka. Kuna town inaitwa, tukimwekea kisiagi hapo na hapo kando yake tumwekee duka. Si huyu mama ametokea wananchi? Tuendelee na huo mpango ama tuzime? Sasa sikiliza.
Mheshimiwa GK akanipatia hii kisiagi na kuanzisha duka ya Mama Kaluma. Listen. Amrudi mfuko. Hii tunaenda kwenda, si ndio? Mama Kaluma kama hatamaliza mwezi moja bila hii kazi kuanza, basi Bishop Ben hayuko hii Kenya. Are we together? Sasa sikiza. Mnanisikiza? Ninasema hivyo ili Wachera asiongee, niongee on behalf. Si ni sawa mheshi? Naye huyu sababu yeye ndiye wetu hapa, akapewa kazi ya kuniletea. Wacha niwaambie TikTokers, hii kisiagi jana, wakati tu Arsenal tulishinda game, kisiagi ikaletwa. Kwa hivyo mtu ametufanya vizuri, tunafaa kumpigia makofi, si ni ukweli? Wapi makofi ya Mheshimiwa GK na Wachera? Now finally, haya, asante. Asante. Hata Man U walishinda. Alafu tukasupport Chelsea nao wakashinda. Kwa hivyo tuko sawa hii wiki, hakuna kelele, sawa sawa. Haya, finally munisikize. Nimetaja kisiagi na nini ingine na duka ya Arsenal. We toka hapo. Na duka, si ndio? Duka inaekangwa ukitumia nini? Listen. Mimi ni askofu mzuri na nikipatiwa pesa huwa inafi. Haya. Listen. Duka ambayo tunaekea Mama Kaluma itaandikwa hapo Kaluma's Boy Enterprises. Duka lake naye. Haya. Haya. Haya, kuna swali amuniulizi? Amuniulizi pesa ya hiyo duka. Eh? Haya, sasa sikiza. Na tutaweka duka moto. Sio kaduka, ni duka. Mama Kaluma, utakuwa ni nini? Ona Mama Kaluma ati Mama Kaluma. Eh. Haya, sikia. Sikia. Duka yetu sasa ilianza hivi. Duka yetu ilianza. That brother of mine anaitwa Honorable GK. Kuanza duka akanipatia giri magana. Duka tunayo hatuna? Duka tunayo hatuna? Duka tunayo hatuna? Nauliza, duka tunayo hatuna? Mimi ni mwaminifu si mwaminifu? Haya, jamaliza zima. Nie no jire. Onaya. Asante, asante. Asante. Pastor Frank. Ndemere makuhure. Ndemere makugeithie. Haya, sikia. Duka tunayo hatuna? Haya, Elias, simama. Kuja hapa. Semeni pangale. Wapi nduru ya Elias? Haya. Sikiza. Hapa JCM Mimi nataka nimalize saidi yangu, nipatie Chris atuchangamshe, anirudishe nihubiri, si ndio? Haya. Huyu mnamjua? He is very famous. Semeni shwa shwa. Haya, haya, haya. Haya, itoshe, itoshe. Haya, huyu hapa JCM yeye ndiye amesimamia development, sikiza, and enterprise follow up. Kwa hivyo Elias, kesho hii, simwacha nitoe orders. Kesho hii, listen, kesho hii inakuja. Anyamaze. Simama Mr. Mwangi. Kesho hii inakuja. Muende mpaka Chaka. Na by jioni mkuwe mmepata duka ambayo inaweza gawanywa Kisiagi kando na duka kando. Sawa sawa. Hiyo ndiyo kazi ambayo nimekupatia. Listen. Aya, nikatoka hapo. Semeni Bishop Ben akatoka hapo. Nikaenda moja kwa moja mpaka Kutus. Tuko na watu wa Kutus hapa? Kutus eh? Haya, semeni nikaingia kwa Kavagara. Kavagara wanatengeneza unga inaitwa Raha. Raha. Sema Kavagara. Nikisema unga ama nikose kuambia vile nasema, nikisema unga ni basi. Nikawaambia ninaweka duka ya Mama Kaluma. Ginya hau to yamwe. Mpaka hapo tuko pamoja. Niwape hiyo story ama niondoke hapa? Waliposikia tunaweka duka, ile unga yote itawekwa stock ya kwanza, yote nikapewa.